Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 8 2022. Hiki ni kituo cha afya kikiwa kinafungwa kenopi. Kama mnavyoona hapo mbele yupo katibu wetu wa wilaya Mzee Sadiki Mchola, katibu wa wilaya, pamoja na hali yake, lakini Mwenyezi Mungu amemwezesha amefika kwenye eneo hili na leo ameshinda hapa tangu asubuhi. Leo Jumapili ameamkia hapa asubuhi, yuko na mafundi kwenye eneo hili la kituo cha afya. Kama mnavyoona, hiyo ndio kenopi, hiyo sura ya mbele inaonekana, na mafundi hao wanaendelea na ukunjaji wa nondo ili kenopi hii iweze kukamilika. Na mimi mwenyewe mratibu Mohamed Idi Uledi tumeshinda hapa tukiwa mimi na mheshimiwa katibu wa wilaya Mheshimiwa Sadiki Mchola. Inshallah mumsikie kidogo naye akiwa anazungumza kuhusiana na hali halisi ya kituo cha afya wilaya ya Ilemela. Inshallah, karibu tafadhali Mheshimiwa Katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kama alivyozungumza mratibu wetu wa mkoa ndugu yangu Bwana Mohamed Idi Uledi, leo tuko hapa pamoja na mafundi.
Naam.
Shughuli yetu hii inaendelea, na kwa sasa hivi tunafunga kenopi ya mbele hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha kufikia siku ya kesho, kesho tuanze kumwaga zege kwa ajili ya kenopi yetu hii, tayari kwa kuandaa taratibu za kuanza kupandisha jengo letu kozi zile za matofali, kozi nne kwenda juu.
Naam. Naam.
Hivyo basi tunawaomba kila mwenye kuguswa na kila mwenye kuona clip, kusikia klipu hii, tunaendelea kuwaomba wafadhili wa hisani mbalimbali mtuunge mkono, kazi inaendelea na tunataraji Mwenyezi Mungu akituwezesha jengo hili mpaka kufikia kwenye tarehe 15 mwezi wa 9, basi tuwe tumelipiga bati au chini ya hapo. Kwa kweli tunaomba wahisani, wafadhili mbalimbali, tunahitaji sementi, tunahitaji nondo, tunahitaji mchanga, kokoto, tofali. Sasa hivi tuna upungufu wa tofali 1030. Tofali zilizopo hapa ni 650, na katika hesabu ya fundi anataka karibuni tofali 1680 kwa ajili ya kulizungusha jengo letu lote na liweze kupanda juu. Bado hesabu hapo itakuja kama ikiwezekana hesabu ya anamu, lakini kwa sasa hivi tunahitaji tofali hizo 1680 na tuna tofali 650 hapa. Kuna upungufu wa tofali 1030. Tunawaomba sana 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 sana, popote pale mlipo, kwa kweli tumuunge mkono shekhe wetu wa mkoa. Ana juhudi kubwa, anajitoa kwa hali na mali. Jana tu alikuwa katika eneo hili la site kuangalia jinsi gani mafundi wetu wanavyotekeleza jukumu hili. Kwa hiyo tumuunge mkono shekhe wa mkoa kwa juhudi zake, ili jambo letu hili la ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wetu mzima liweze kukamilika, na tuliendee kwa hali na mali sote kwa pamoja, ili azma hii aliyoiasisi shekhe wa mkoa basi tuwe pamoja naye, pamoja na uongozi mzima wa wilaya zetu zote, mashekhe wa wilaya, wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, kamati zote halmashauri, baraza la mashekhe, mashekhe wetu wa kata, baraza la mashekhe wilaya mkoa, halmashauri ya mkoa, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa na timu nzima ya mkoa, basi iteremke na timu nzima ya wilaya na timu nzima ya kata, ili tuweze kukamilisha azma ya ujenzi wa vituo vyetu hivi Afya.
Inshallah.
Hayo machache, na waombeni sana mtuunge mkono katika kituo chetu hiki cha Kiseke Health Center. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, asante sana.